Nikukaribishe Love Life Academy. Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema, tuna topic inasema hivi kwamba mbinu 8 za kuvutia na kudumisha mahusiano unayotaka. Mbinu 8 za kuvutia na kudumisha mahusiano unayotaka. Unapokuwa kwenye mahusiano au unapotaka kuanzisha mahusiano, unakuwa unahitaji uwe na mtu ambaye mtaweza kufika popote, mtaweza kutengeneza ndoa au ule uchumba uweze kuleta matokeo mazuri. Sasa kuna watu wanakuwa hawajui mbinu. Leo tumeleta mbinu 8 za kuzingatia. Mbinu ya kwanza, lazima utengeneze thamani, hadhi yako, mvuto wako na ubora wako. Hicho ni kitu cha msingi. Kila mwanadamu yeyote ili avutiwe na wewe lazima aone kitu. Sasa kitu kile kinaweza kitengenezwe either na kazi unayofanya au maisha unayoyaishi, maamuzi ya maisha yako, lakini the way unavyojiweka, the way unavovaa, the way unavyojithamini, the way unavyojitreat wewe, kwa sababu kila mwanadamu atakutreat au atakupa hadhi kulingana na wewe, hadhi uliojiwekea. Atakuthamini kama thamani uliyoiweka, atakupenda kama jinsi ulivyojipenda, atakuheshimu kama jinsi ulivyovaa. Kwa hiyo hayo yote yanahitaji utengeneze kwanza. Cha pili, usihofie na kuogopa uwezo au mvuto wako. Wengi tuna low self esteem, wengi tunajiona ni kama hatuna hadhi kama watu wanaokuja kwenye maisha yetu. Sasa ukianza kujidisvalue na kujiless classify, jua moja kwa moja utaanza kusumbuka, kwa sababu kuna vitu utaanza kuwekeza zaidi kwa sababu unahisi kama wewe si wa thamani kama yule, au kuna vitu utaanza kukosa ujasiri na kunyenyekea zaidi mwanzo kabisa na kuanza kuonesha udhaifu wako, kitu ambacho kitaweza kukuletea madhara na kumfanya asikuthamini. Lakini kitu cha tatu, weka mipango mikakati ya kudumisha yale mahusiano. Weka mipango mikakati. Mipango mikakati ni pamoja na kubalance namna ya kupiga simu, kubalance namna ya kuonesha uhitaji, kubalance namna ya kutuma message. Kwa sababu kwenye mahusiano yoyote ukiwa ni mwekezaji mkubwa zaidi ya mwingine anavyowekeza, utapata hasara na utachukiwa. Watu wengi wanahisi tunapowapenda watu tukajimwaga twiri, tukafanya kila kitu na kujiachilia, basi ndo tutapendwa. Lakini kumbe baada ya utafiti nikagundua unapofanya hayo yote, ina maana unakuwa unaelekea kuja kudondoka. Lakini kitu cha tano, mpe Mungu namba 1 kwenye maisha yako. Watu wengi kwa nini leo wanateseka, hawapati matokeo na ndoa zinavunjika, uchumba unavunjika, kila kitu? Ni kwa sababu tunahitaji kujifanya kama sisi ndo tunaweza, sisi tunaweza kujipatia tunachokihitaji, na sisi tunaweza kuhakikisha tunapata matokeo tunayoyahitaji. Lakini kihalisia si kweli. Mungu anapokuwepo kwenye maisha yako au ya mwenzi wako au wenye uchumba fulani, ina maana ule uchumba sasa unakuwa na mvuto na nguvu ya Mungu, na adui hawezi akaingilia. Kumbuka, kwa kila mahusiano, kwa kila ndoa, kila chochote kina vita, na shetani anakuwa anahitaji usipate matokeo. Sasa lazima ufikie hatua usimame, rafiki yangu. Ni kweli umejitenga na Mungu, umejitenga na Mungu na unaipenda dunia, lakini inapokuja swala la kutaka kuoa au kuolewa, mrudie Mungu, na ukiendelea ili uweze kulinda ndoa yako pia unahitaji Mungu. Lakini kitu cha sita, jua mtu sahihi ndo umpe kipaumbele. Hakikisha na jihakikishie kwamba huyu mtu ninayempa muda wangu, nguvu zangu, fedha zangu ni mtu sahihi. Huyu mtu ambaye napoteza muda wangu, huyu mtu ambaye nampa moyo wangu, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kutengeneza ile soul ties au ujumuiko wa nafsi na mtu ambaye si sahihi, baadaye utaumia. Kuna watu leo waliingia kwenye vifungo na watu ambao leo wanatafuta kujiondoa kwenye maisha yao wameshindikana. Kuna watu waliibiwa nyota, kuna watu waliharibiwa maisha, kuna watu walikosa mwelekeo kwa sababu ya kuingia kwenye mahusiano fulani au ya kujihusianisha na mtu fulani, labda bila kuchunguza wazazi wake, bila kuchunguza watu wake wa karibu, kumbe wakaingia kwenye familia ambazo zinakuwa zina imani potofu au mbaya. Sasa hayo yote ni mambo ambayo lazima uyatangulize. Sasa ukiwa na kiu ya ndoa, hicho kitu kinaweza kikumisi na mwisho wa mwisho uje kuteseka Baadaye. Lakini kitu cha saba, lazima ujue muda wa kuchomoka na kuachilia mahusiano fulani kabla ya ndoa. Sisemi uchomoke kwenye ndoa, labda tuelewane vizuri. Ninachosema ni kuchomoka kwenye mahusiano ya uchumba ambayo umeshajiridhisha ukaona huku nakoelekea, hata kama niliamini kwamba nitapata, lakini huku hapana. Labda mtu anaanza kukupuuza, mtu hataki kujihusisha kwenye mahusiano ya ndoa, mtu hakupi muda au anahitaji tu awe na wewe karibu pale anapokuhitaji kimwili, lakini akishakupata hana muda. Sasa hivyo vyote vinakuwa ni ishara mbaya ambazo zitakupotezea muda. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuchomoka mapema. Lakini kitu cha nane, kila mchumba au kila uchumba ni lazima ukupe ndoa. I mean, si kila uchumba lazima ukupe ndoa. Hilo ni jambo ambalo utembee nalo kwenye mahusiano ya uchumba. Watu wengi wanahisi uchumba ni ndoa. Hapana. Si kila ambaye anakuja anakuhitaji kimapenzi au anakuambia kwamba nitakuoa atakuoa kweli. Kwa hiyo ndio maana lazima uwe tayari kujua vitu gani nimpe, vitu gani simpe, ili niweze kumpima. Na ukigundua hayuko tayari, usilazimishe yale mahusiano, kwa sababu kadri unavyohusianisha na unalazimisha mahusiano, labda anaweza kwa sababu hutaki kumpoteza ujiachilie. Sasa the way unavyozidi kutengeneza connection na kumzoea mtu kwa muda, mwisho wa mwisho ndo maumivu yanakuja kuwa makubwa, hususan mtu ukikuta kwamba alikuja kwako kwa maslahi ya kitu fulani na amepata. Sasa wengi hapo ndipo tunakuja kuumia kwamba tunagundua watu fulani tuliingia kwenye mahusiano nao, lakini walikuwa hawana interest ya kutuoa. Sasa lakini kwa sababu tuliwaona, tukawapenda, tukavutiwa nao, tukawa hatuko tayari kuwaacha watu waache au wapotee, basi tukajikuta tunawapa tusivyostahili ili kusudi wasiondoke. Sasa ukiwapa wanachostahili mradi wasiondoke, na wamesha kuharibia maisha baadaye wa kuondoka, ya maumivu utakayoyapata baadaye yatakuwa ni makubwa, na ni bora ungeyapata yale ya mwanzo ya kuachilia mapema. Lakini bonus namba 9 ni kugundua red flag mapema. Gundua ishara zisizofaa, tambua ishara zisizofaa, jua mtu asiyefaa, gundua mapema. Mimi najua asilimia kubwa wengi ambao wanaumizwa na mapenzi, kuna ishara waliziona wakaona kabisa huyu si sahihi. Kuna mambo walianza kuyaona kwa yule mtu wakasema huyu hatufiki popote, lakini ukavumilia, ukawa tayari kujitoa, ukawa tayari kupambania yale mahusiano na kufanya muda mwingine kinyume na mapenzi ya Mungu, au muda mwingine kinyume na kanuni za uchumba, lakini mwisho wa mwisho majanga yakaja. Kwa leo nataka tumia hekima yako, tumia maarifa yako, tumia akili yako rafiki yangu. Usikimbilie sana ukihisi kwamba kila uchumba na mtu uliyempenda kwamba anaweza awe sahihi. Hakikisha yule ambaye uko naye au mnaingia naye kwenye mahusiano, yeye anakuona ni sahihi, na hapo ndipo utaweza kupata matokeo. Lakini wewe ukimwona mtu sahihi, anaweza asikupe matokeo kwa sababu wewe umeona, lakini anayekuona na wewe ukawa tayari, ina maana yule ndo sahihi. Lakini unayemuona lakini akawa hayuko tayari, unaweza upambane miaka nenda rudi, lakini mwisho wa mwisho uje kuangukia maumivu. Mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu akupe mtu sahihi, na kupitia vitabu vyetu na ushauri wetu, mamilioni ya watu wanapata ndoa, mamilioni ya watu ndoa zao zinarejea, mamilioni ya watu leo wanaanza kumtukuza Mungu, kwani wanavutia kuliko kawaida. Leo nataka nikwambie, usianze kusumbuka, kuteseka na kuumia. Inawezekana kuanza kupata matokeo. Lakini je, una changamoto kwenye maisha ya kuhitaji kupata mtu? Lazima usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya ushauri, ili maisha yako yazidi kufika mbali na kung'ara sana hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.